Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, niko na yule cast kutokea kwenye series ya Dunia anaitwa Matilda. Matilda, unakumbuka alikuwa ni mchepuko wa Manyanya. Ndio alomfanya Manyanya atoke kwenye ndoa mpaka Manyanya kuchanganyikiwa kutaka kuoa kabisa. Matilda, mambo?
Poa.
You good?
Good.
Matilda kwenye reality way mzuri sana.
Asante.
Okay, labda mtazamaji anapenda kujua Matilda ana miaka mingapi?
Na miaka 21.
21.
Mm.
2000.
Eh.
Okay, mtuongelee mapokezi ya series Dunia imekuwa makubwa sana, mmekuwa na mashabiki wengi. Kama leo tumeona mmekuja kufanya interview, waandishi ni wengi na vitu kama hivyo. Unaongeleaje mafanikio kama haya?
Kwanza namshukuru Mungu, alafu mafanikio ni mazuri na tumeyapenda.
Na vipi wewe kwa upande wako, ndo series ya kwanza hii unafanya au ushafanya fanya nyuma, na vipi imekupeleka the way ambavyo ulikuwa unategemea au ulikuwa unachukua kitu cha kawaida?
Sio series ya kwanza, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa kuliko series zingine. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa kwenye Dunia.
Inasemekana watoto wa 2000 wanapenda mashuga daddy, wanaume za watu na vitu kama hivyo. Labda mtu anajiuliza Matilda kitu alichokifanya kwenye Dunia ndo maisha yake halisi. Wewe maisha halisi Matilda unaweza kumuelezea ni mtu aina gani?
Kwanza jamani, watu wasiwasi, sipo hivyo na sijawahi kuwa na mwanaume wa mtu. Yaani hayo maisha ambayo nimeigiza sio maisha yangu halisi.
Ila kutongozwa na wanaume wa watu wanakutongoza sana.
Wewe wanatokea watu wanakutongoza, mwingine hakwambii kama mimi mume wa mtu. Ila tu unatakiwa tuwe makini, sio kila mwanaume unafanya nini? Unamkubalia.
Wewe unamjuaje huyu mume wa mtu sio mume wa mtu? Mwanaume akiwa anakutongoza.
Ndio nimesema yani hata kama umjui unatakiwa uwe makini, sio kila mwanaume unamkubalia kwa sababu wengine hawasemi.
Isha kutokea labda hujui lakini kwa umedate naye upo kwenye mahusiano afu kumbe ni mume wa mtu.
Hapana, sijawahi.
Aha, sawa. Tueleweshe maisha yako halisi, wewe ni mtu aina gani katika maisha yako ya kawaida?
Mimi ni Mati tu, maisha yangu halisi mimi. Yaani sina kiufupi maigizo ambayo naigiza siko nayo. Na niko tofauti na hayo maigizo.
Wewe ni mtu aina gani sasa?
Mimi mtu mzuri. Au mtu aina gani kivipi?
Unapenda nini?
Napenda kuigiza ndo kazi yangu, au unamaanisha kupenda nini?
Okay, sawa. Matilda, uhusika ambao umecheza kwenye Dunia ambaye ni mtu kama side chick au sio? Na ulikuwa na rafiki yako pia, ulikuwa na mwanaume wa mtu lakini by the way rafiki yako akamtaka pia huyo mwanaume ulikuwa naye akakuloga na vitu kama hivyo. Unakuwa unamchukuliaje mtu ambaye wewe uko na mpenzi afu anamtamani mpenzi wako?
Au huyu ni mtu mbaya kwa sababu haiwezekani wewe mtu akuone upo kwenye mapenzi na mtu alafu yeye anamtaka. Kiuhalisia, kama uhalisia wa Kase si mbaya sana kwa sababu yeye ndo alianza kumtaka Manyanya. Kwa hiyo Mungu sasa na yeye alivyoandika sivyo, ina maana Manyanya akanitaka mimi. Lakini sio vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wana tabia hizo, si tabia nzuri na hata Mungu hapendi.
Wewe kwako ishawahi kutokea labda rafiki yako wa karibu akakuzunguka kwa namna yote, sio kumtaka tu mpenzi wako kwenye issue yote, labda ikakuona da kweli huyu alikuwa rafiki yangu lakini kanizunguka hapa.
Yeah.
Ilikuwa nini hiyo?
Vitu vingi, yani kwanza ukiongelea marafiki, kuna vitu ambavyo tunashuti mimi na Keti, ndio vitu ambavyo mimi nimepitia kiukweli kwa marafiki. Yani ipo hivyo.
Kama vipi? Tupe hata mmoja.
Si kama hivyo kusnitch, anakuzunguka mara anafanya anakuloga, anataka kumuiba mwanaume wako, anampa maneno mwanaume wako, yani nimepitia.
Ushawahi kulogwa?
Kulogwa ndo sina uhakika, ila hivyo vingine sijui kumtaka mwanaume wangu kwenda kumpa maneno ya uongo nimepitia.
Na inakuwaje sasa ukishaanza kumgundua kwamba huyu ndo amenizunguka hivi afu ukamjua kabisa baba yako ambaye ni rafiki yako. Wewe unafanya vitu gani? Unachukua take gani?
Naachana naye kwa sababu hana umuhimu kwangu. Uzuri tu nishamjua mapema basi naachana naye.
Sawa. Kwa wapenzi ambao wanafuatilia Dunia walikuona pia wakati tumeona Manyanya kabadilisha mawazo yake karudi kwa mke wake, ambapo wewe alikuwa ashaanza kukupa ahadi za kukuoa. Ile ilikuchukuaje wewe kwa kikawaida kama binadamu?
Inauma, unajua umeshajipanga, ushaita wazazi, majirani kama vile watu wanajua, alafu mwisho wa siku mtu anakuja kukuacha, inaumiza sana. Unatamani hata kufa. Maana ile ni aibu. Hujiwazi wewe sasa unawaza wale watu. Nawaambiaje au unafanyaje?
Hivi unakuwa unaweza kuwashauri kitu gani labda? Wanaume wanakuwa wanapobadilisha mawazo, wanavyoacha wanawake kwenye mtihani kama huo, unaweza kuwashauri kitu gani kama mwanamke?
Watu wenege huruma. Ni ukijiona yani bado wewe mambo yako hujamaliza, usimwahidi mtoto wa watu mambo mengi, alafu mwisho wa siku yale mambo huyatekelezi. Unajua sisi tunaumia sana, alafu tunaumia kwa muda mrefu. Sasa kama vile naanza kuzimia zimia nikifa.
Ushawahi kuahidiwa kuolewa labda?
Maisha yako?
Hapana.
Ila unatamani kuolewa?
Hamna.
Hautaki kuolewa?
Sitaki kuolewa. Nimeshaolewa.
Umeshaolewa, kumbe upo kwenye ndoa? Acha bwana.
Nimeshaolewa.
Haya, sawa. Kwa maelekezo mengi zaidi watazamaji wanapenda kujua labda story yako kidogo kwa ufupi, elimu yako, umezaliwa wapi mpaka leo tunakuona kwenye dunia unafanya vizuri.
Mimi nimezaliwa Amana. Nimesoma Msimbazi Boys la kwanza hadi la tano, nikahamishiwa Kinyerezi la sita mpaka la saba, la saba nikafaulia Kinyerezi sekondari. Mimi sijasoma mtundu mtundu, nimeishia form 3.
Acha. Hata form 4 hujafika?
We, mimi msumbufu shule. Hey, kila siku mamangu alikuwa anaenda shule. Yaani kwa sipendi shule.
Wewe ulichokuwa unakipenda kipindi hiko kabla kujijua kama ni mwigizaji mzuri, ulikuwa unapenda kitu gani?
Yaani mimi kichwa kinaniponza nilikuwa napenda sana kulala, afu sipendi kuchapwa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa sitaki hata shule. Yaani naona kwanza naamka asubuhi, naenda tena nachapwa, usingizi nakosa. Kwa hiyo sasa vile nikasema mimi jamani shule mimi sitaki.
Sawa. Hivi wanavyosemaga watoto wa 2000 wanakuwa na mambo mengi, kuna zile tabia zenu mnatajaga. Hivi ni kweli zinakuwa zina relate, kuna uasili fulani au wanawaonea?
Kweli, lakini kila mtu ana tabia zake. Mimi sijui kama sasa sijui unaziongelea tabia zipi. Maana tabia ziko nyingi.
Wewe ukisikiaga huyu mtoto wa 2000, hiyo tabia atakuwa mtoto wa 2000. Wewe unajua labda tabia gani za watoto wa 2000?
Wanasema sijui walevi, sijui nini.
Wewe sio mlevi?
Aka.
Wewe stari yako nini?
Mimi style yangu sijui ndo kuangalia, kusikiliza labda music ndo style yangu. Nyumbani tena sio kwenye makelele, sijui niende mabaa nini, sio vitu vyangu.
Hivi unapenda kudate na mwanaume ambaye uko naye age sawa, ambao amekuzidi miaka?
Na wewe amenizidi miaka kwa sababu ikiwa age sasa tutasumbuana.
Kwamba inamaanisha sugar daddy fulani hivi.
Sio sugar daddy, lakini wewe amenizidi hata miaka 5.
Pesa.
Mungu atachombariki ndo hicho hicho. Siwezi kuongelea pesa wakati mimi mwenyewe sina.
Kwa hiyo wanaume wenye pesa wale atashobo nao sana.
Yaani mimi sitaki kuongelea hayo masuala kwa sababu mimi huko nishatoka, sipo huko.
Sababu upo ndani ya ndoa.
Kwenye mahusiano,
Upo kwenye mahusiano, upo kwenye ndoa?
kwenye ndoa na mahusiano, ndo hayo hayo naongelea.
Una muda gani kwenye ndoa sasa hivi tangu leo?